Urusi imerusha zaidi ya ndege zisizo na rubani 1300 na zaidi ya makombora 250 ya aina mbalimbali dhidi ya Kyiv mwaka 2024. Serhiy Popko, ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa jiji la Kyiv, ametangaza leo hii kuhusu taarifa hii. Amesema kwa mwaka mzima mji mkuu umekumbwa kwa zaidi ya arafa 500 za uvamizi wa anga na karibu mashambulizi 200 ya anga kutoka vikosi vya Urusi. Miongoni mwa makombora yaliyolenga jiji la Kyiv ni zaidi ya makombora 200 ya kusafiri, ikiwa ni pamoja na aina ya KH-101, KH-59, KH-69, Iskander-K na Kalibr na makombora 24 ya ballistic kama vile Iskander-M na KN-23, pia makombora ya hypersonic ya Kinzhal na makombora 7 ya Zircon hypersonic. Popko amesema hivyo. Amesema hizi ni nambari za kutisha, lakini ukweli wa kutisha zaidi ni ya kwamba roketi na ndege zisizo na rubani ziliua wakazi wetu na kuharibu nyumba zetu. Popko ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Amesema karibu majengo 550 ya makazi huko jiji la Kyiv yameharibiwa na mashambulio ya Urusi katika mwaka 2024 na kuwaacha karibu watu 120 bila makazi maalum katika jiji hilo. Lakini serikali itajenga upya kila kitu na kuhakikisha makazi kwa wote, ikiwa ni pamoja na nyumba zao zilizoharibiwa na mchokozi na wakimbizi wa ndani wa Ukraini ambao wamefanya mji mkuu kuwa makazi yao. Aliongeza akibainisha kuwa Kyiv iliona ongezeko la karibu wakimbizi wa ndani 11,000 katika mwaka uliokwisha kupita. Na kukumbusha kwamba pia taarifa kutoka Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa na baadhi ya matukio ya moja kwa moja unaweza ukashuhudia. Hivyo basi ukiwiwa unaweza ukajiunga au ukajumuika nasi kwenye grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita huko nchini Urusi, Ukraine, lakini pia huko Yemen na Israeli. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, ambako pia taarifa hizi na matukio haya unaweza ukapata kwa uzuri kabisa. Hivyo unaweza ukalipia sasa kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679 61 9650, yani 0679 61 9650. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 moja kwa moja, pia kupata taarifa hizi kupitia grupu la WhatsApp. Miundombinu ya nishati pia ililengwa pakubwa na kwa lazimu wakazi wa jiji la Kyiv kustahimili takribani siku 100 za kukatika kwa umeme, huku pia kukatika kwa umeme kila siku kukiwa na wastani wa saa 9 kulingana na Popko kuhusu taarifa ya madhara ya mashambulizi ya Urusi katika jiji la Kiev. Ingawa Kiev haijazingatiwa rasmi kuwa eneo la uhasama unaowezekana kwa miaka miwili, vita inawakumbusha yenyewe kila siku, Popko amesema hivyo. Mapema tarehe 29 Disemba pia rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky alisema ya kuwa Urusi imeongeza mashambulizi yake ya anga dhidi ya Ukraini ikirusha zaidi ya mabomu 280 ya kuongozwa na KAB, karibu ndege zisizo na rubani 370 na zaidi ya makombora 80 katika wiki iliyokwisha kupita. Miji na jumuiya zetu zinakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi. Hata usiku wa Krismasi pia Urusi ilipanga mashambulizi makubwa ya anga, Zelensky aliandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, huku akishiriki picha za uharibifu kote nchini Ukraine. Walakini Popko alimaliza kauli yake kwa maoni ya kwamba mnamo mwaka 2024 karibu watoto 21,000 wamezaliwa katika hospitali za jiji la Kiev. Naye rais wa Marekani Bwana Joe Biden ametangaza mpango mpya wa usaidizi wa usalama kwa Ukraine wenye thamani ya karibu dola bilioni 2.5 leo hii Disemba 30 mwaka 2024. Kifurushi hicho kinajumuisha kifurushi cha dola bilioni 1.25 kwa vifaa vya kijeshi kwa Ukraine na dola bilioni 1.22 chini ya mpango wa usaidizi wa usalama wa Ukraine unaofahamika kama USAI, mpango unaoongozwa na Pentagon ambao unainunulia Ukraine silaha kupitia kandarasi na makampuni ya ulinzi ya huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa taarifa ya ikulu ya White House huko nchini Marekani, imesema rasilimali hizo zitatoa msaada wa kijeshi wa haraka na wa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga, mizinga na silaha nyingine muhimu kwa nchi hiyo. Joe Biden amesema ya kwamba kama alivyojitolea mapema mwaka huu, idara ya ulinzi sasa imetenga pesa zote zilizobaki za USAID zilizoidhinishwa na Congress katika nyongeza ambayo alitia saini mnamo Aprili, na utawala wake unatumia kikamilifu ufadhili ulioidhinishwa na Congress kusaidia utekaji wa vifaa vya Amerika kwa Ukraine. Biden amesema hivyo. Alisema pia namnukuu, nimewaagiza utawala wangu kuendelea kutoa msaada mwingi kwa Ukraine haraka iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na kuteka vifaa vya zamani vya Marekani kwa ajili ya Ukraine, kupeleka kwa haraka kwenye uwanja wa vita na kisha kufufua msingi wa viwanda vya ulinzi wa Marekani ili kufanya kisasa na kujaza hifadhi zetu na silaha mpya. Biden amesema hivyo. Tangazo hilo linakuja wiki chache kabla ya Donald Trump kuchukua madaraka mapema mwezi Januari mwaka ujao, ambako pia chini ya utawala wa Biden Marekani imetoa zaidi ya dola bilioni 60 za msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ambako pia kwa mujibu wa taarifa hiyo, idara ya ulinzi ya Marekani iko katika harakati ya kuwasilisha mamia ya maelfu ya risasi za risasi, maelfu ya roketi na mamia ya magari ya kivita ambayo yataimarisha mkono wa Ukraine inapoelekea majira ya baridi kali. Kwa maelekezo yangu, Marekani itaendelea kufanya kazi bila kuchoka ili kuimarisha nafasi ya Ukraine katika vita hivyo kwa muda wote uliosalia wa kuwa madarakani. Joe Biden alihitimisha kwa kusema hivyo kuhusu Marekani kuipatia msaada nchi ya Ukraine.